Saa 6, it is 12. Nafaa kusema saa 6. Nafaa kusema saa 6. Sawa. Ni saa 6, unajua sawa. Ni masaa ya saa 6. Sawa. Noon. Sawa. Ni saa ya 6, si ni saa 6. Asante. Unajua nimelelewa katika himaya ya Kirumi. Na kama tumelelewa katika himaya ya Kirumi, lazima mapokeo ya Kirumi bado haijafanya nini? Haijatoka yote. Ndio maana I demand correction ninapoambia mzee hapa. Unajua yeye anashughulika sana na pande ya prophecy, which is good. Prophecy ni mwanga kwa watu wa Mungu. Now, bila kupoteza wakati nitamkaribisha ndugu yetu ambaye leo Mungu ameamua ya kwamba akaweza kutuelekeza vile ambavyo Mungu anatamani. Kwa hivyo wangapi pamoja na mimi na expect kanisa yote tunamkaribisha aweze kuchukua nafasi hiyo ya sermon na aweze kutupeleka vizuri. 12:30. Karibu brother.
Bwana ni mwema na siku zote. Bwana asifiwe. Bwana wa Jumapili asifiwe. Bwana wa Ijumaa asifiwe. Bwana wa Sabato aweze kusifiwa. Hivyo tukisema tu Bwana asifiwe, kuna mabwana wengi katika dunia hii, na sisi tunayemwabudu ni Bwana wa nani? Bwana wa Sabato. Sijui nani anapenda sauti kubwa. Unajua mimi sijui, mimi nasikianga sauti kubwa ikiwa ya 1 2, ikiwa ya manufaa zaidi. Nadhani hiyo sauti iko sawa. Msomaji, nadhani mikrofoni yako inatoa sauti.
Ndio.
Asante. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ya Sabato ambayo ametujalia tukawa hai na zaidi ya yote tukawa tuna afya. Najua kitu ya maana sana ukiwa dunia hii ni afya. Na kwa maana Mungu ametupatia jambo la kwanza uhai na jambo la pili afya. Tunamshukuru kwa ajili ya Sabato ya siku ya leo. Muda naona niko na muda mwingi sana, kwa maana niko na muda wa takriban dakika 30 ambao Mungu akinijalia nitaweza kuutumia huo muda vizuri, na nikizidisha kidogo naomba mnisamehe, naomba msamaha kwa ajili ya muda ambao utatumika, ila naomba Mungu atuwezeshe tuweze kutumia muda ambao unafaa. Hivyo basi, nashukuru Mungu kwa ajili ya mzee wa kanisa wa Adventista wa Sabato kule Nomino kukubali mzee, kukubaliana na imani ya Biblia. Hilo ni jambo la manufaa zaidi. Na kama kuna watu wagumu ndani ya kanisa ya Nomino kusikia ujumbe na kukubali, ni wazee wa kanisa, ni wazee wa kanisa. Lakini ukiona wazee wa kanisa wakianza kujitoa na kukubaliana na Biblia vile inasema, si wana matengenezo wanasema, kwa sababu hakuna mahali sisi tumeandika kitu, ila tunasoma kile ambacho kimeandikwa. Hivyo ukiona kila mtu ambaye anakubaliana na kweli akikubaliana kujiunga na imani hii, tunasema Mungu azidi kuwafunulia watu mawazo yao na macho yao wakaweze kuona kile ambacho kimeandikwa. Hivyo leo nataka tujifunze maneno mawili matatu kuhusiana na mahali ambapo tunaelekea, kwa sababu mahali ambapo tunaelekea si mahali pa kukaa hapa chini na kucheka na kuongojea Sabato baada ya Sabato ikuje ili tuweze Kuwafanya ibada. Ibada inaisha katika mikusanyiko ambayo tunayo. Ibada inaenda kuisha hivi karibuni, sio mbali, hivi karibuni. Kwa hivyo ningeomba tu tuweze kupiga dua ili tuweze kuanza. Tunaomba. Uliye mtakatifu, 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 mtakatifu juu ya watakatifu wote, tunaja mbele zako sabato hii ya leo. Tunakuomba ya kwamba uweze kuongea na mawazo na mioyo yetu, uweze kutunong'onezea, uweze kuongea. Mimi niwe kipaza sauti tu cha kuwafikishia wana wako ujumbe ambao ungetaka tuusikie katika sabato hii ya leo. Kuwa nasi na ni kupitia Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba. Amen. Hivyo ningeomba tukimbie katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6 mstari wake ni wa 7.
Mwanzo 6:7 inasema, Bwana akasema,
Inasemaje? Bwana akasema,
nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya.
ndio, ndio, ndio. Sasa Mungu katika nyakati zile za mwanzo, Mungu alikasirika kumuumba mwanadamu. Na kule kukasirika kumuumba mwanadamu, alikasirika kwa sababu mwanadamu amekosa kutii sheria zake. Na wakati mwanadamu alifanya maovu mbele za Bwana, Mungu akasema anagairi. Hilo ni neno lilikuwa nzito sana katika nyakati zile, Mungu kutamka maneno yale. Ila kwa sababu ya kugairi wanadamu, kugairi neno la Bwana, naye Mungu akagairi ya kwamba aliwafanya kwa nini. Lakini mstari wa 8 unatupa na manufaa au unatupa kitu inaitwa faraja. Inasemaje?
Inasema 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Inasema ndio, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Amina. Nuhu akatengeneza safina.
Asante Mungu kwa kugairi kumuumba mwanadamu nyakati zile, ila Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hilo ni jambo ambalo hivi leo, kwa sababu Mungu wakati huu amegairi mwanadamu kuwepo chini ya jua. Wakati huu Mungu anajiuliza, hawa wanadamu niliyowaumba wamefikia mpaka wakati ambapo hawatambui ya kwamba Mungu yu hai. Wakati huu ambapo tunaendelea, tunajifunza ya kwamba Mungu lazima anamuinua mjumbe wake katika kila nyakati au katika kila generation. Kwa kila uasi wa mwanadamu, Mungu alimuinua Nuhu. Akasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu kupata neema machoni pa Bwana, ilikuwa Mungu ameanza kuangalia ya kwamba huyu Nuhu, ijapokuwa kwa kweli ni magaili kumuumba mwanadamu, ila Nuhu ametii sheria zangu. Au Nuhu, ijapokuwa wengi wamegairi, ijapokuwa wengi wamekataa kusikiza sheria za Bwana, ila kuna mmoja ambaye Mungu alimchungulia akaona kwa kweli Nuhu anafaa kuhurumiwa. Si ya kwamba Nuhu alikuwa ameweza yote, ila Mungu alimhurumia, kwa maana maandiko inasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kuna mwingine katika kile kitabu ni cha Mwanzo 19 mstari wa 19. 19 19 Mwanzo
19:19 inasema, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu.
inasemaje? Tazama, ndio, ndio,
Nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa.
asante.
Kuna mwingine ambaye pia Mungu alipata au alipata neema machoni pa Bwana. Na ukiona Mungu mtu anasema ya kwamba amepata neema machoni pa Bwana, kwa kweli yule mtu sio ya kwamba tunashinda tukisema ya kwamba matendo haituokoi. Matendo haifanyi nini? Basi kama matendo haituokoi, tutaokolewa na nini? Tunasema neema. Ni kweli? Neema inafanya nini? Inatuokoa. Hiyo neema itakupataje kama haufanyi matendo? Ni kweli tunasema matendo haiokoi mwanadamu, na ni kweli hakuna matendo inaokoa mwanadamu. Lakini usipokuwa na yale matendo, hiyo neema unaongojea ikuje ikuokoe, itatoka wapi? Kwa sababu neema inapatanga yule ambaye amefanya jitihada ya kutafuta ile neema, ili ile neema itakapokuja, wewe utakuwa mmoja wa wale ambao ile neema itakuwa neema juu yao. Hivyo kusema ya kwamba matendo hayatuokoi, nyakati zile za mwanzo wale waliokuwa wanapata neema machoni pa Bwana ni wale ambao walikuwa wanajaribu kuenenda katika sheria za Bwana. Hivyo wakati huu tukikaa chini tuseme ya kwamba matendo hayaokoi mwanadamu, tutakuwa tunajikosea. Ya kwamba yale matendo ambayo tunayoyafanya ndiyo yanatulazimisha au yanatufuatia katika ile neema. Ijapokuwa neema bado ipo, ila ukikaa ukiwa katika hauko chini ya ile neema kwa matendo yako au kwa mwenendo wako, basi ujue ya kwamba neema ipo, lakini wewe haiko kwako. Hivyo tunaangalia Musa ya kwamba anakiri, anasema ya kwamba Mungu amepata neema machoni pangu mimi. Na tukumbuke ya kwamba Musa, Mungu akipata neema machoni pake, hakuwa anamkubali Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Alikuwa ametoka katika jamii ya kuabudu miungu. Alikuwa ametoka katika jamii ya lakini kama ametoka katika jamii ya kuabudu miungu, mbona basi Mungu amepata neema machoni pake? Musa amepata neema machoni pake. Musa alipata neema machoni pa Mungu kwa sababu mienendo yake, ijapokuwa alikuwa anamwabudu Mungu ambaye si wa kweli, ila yeye kwa dhamiri zake zinamuonyesha ya kwamba kwa kweli hapa siabudu Mungu. Kwa hivyo zile tabia alikuwa anazifanya, ijapokuwa anaabudu yule Mungu, tabia zake zilikuwa zinamfurahisha Mungu, ijapokuwa hamjui Mungu. Na hiyo ndiyo maana tunasemanga ya kwamba kuna watu ambao hawajamjua Mungu wakati huu, lakini wataingia mbingu kwa sababu watasikia neno ambalo walikuwa na muabudu Mungu wasiyekuwa wanamjua na kubadilika kabla ya nyakati zao za kifo. Hivyo wale ambao watakaobadilika ni kama Musa alivyokuwa na waabudu miungu, ila akatambua ya kwamba matendo ambayo ninayafanya hapa au matendo ambao watu wangu au jamii yangu ambao wanafanya hapa haiendani na Mungu wa kweli. Basi Musa naye akapata neema machoni pa Bwana. Katika kile kitabu ni cha Kutoka 33 mstari wake ni wa 12, maandiko yanasema namna gani? Kutoka 33 mstari wake ni wa 12.
Inasema, Musa akamwambia Bwana,
Inasema, Musa akamwambia Bwana,
angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
ndio, ndio, naam,
Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
ndio, asante. Basi Musa alipopata neema na kuongelesha na Bwana, Musa yale maneno hayakuyatambua au hayakuyakubali, kwa sababu Musa, kwa sababu ya mawazo yake alivyokuwa anajua ya kwamba sijawahi sikia Mungu ambaye tunamwabudu kabla kutoka kuzaliwa akinena na mwanadamu.
Hakuwahi sikia, ila walikuwa wanamwabudu Mungu ambaye haneni. Lakini Mungu ambaye amemtokea, amemuongelesha. Mungu Musa akastaajabia yale maneno, ila akaanza kujiuliza, unataka nitembee na nani? Ndio umepata neema pa machoni pa, nimepata neema machoni pako, ila nitatembeaje? Nani tutatembea na yeye? Musa akawa anajiuliza maswali, lakini Mungu akamhakikishia ya kwamba ni mimi ambaye nitakaye kwenda pamoja nawe. Hivyo wakati huu wa sasa tuko karibia zile nyakati ambazo Mungu alikuwa anahitaji mtu wa kutembea pamoja naye. Wakati huu Mungu anatafuta yule mtu ambaye atanena na atakubali bila kulazimishwa kuenenda na kuhubiri Injili ambayo inahitajika katika nyakati hizi za sasa. Wengi wanasema ya kwamba na hata Wasabato wenyewe wameachana na ujumbe wa wakati, ambao ujumbe huu unafaa kutuelekeza katika mapito yetu. Na wengi wanasema ya kwamba ijapokuwa mimi nimeamini Kristo, sina haja na mahali dunia inaelekea, sina haja na kile kinatokea kesho. Wengi wanania ile ya kwamba ijapokuwa mimi nimesoma Biblia, nimejua Mungu wangu ni nani, nimemkumbatia Mungu wangu na nimeanza kuenenda safari na Mungu wangu, basi kesho sina haja naye. Ila ukiangalia katika wana wa Israeli walipokuwa wametekwa nyara kule katika Babeli, kuna mmoja ambaye alipakua pakua vitabu, kwa kupekua vitabu vya imani ambayo ni Biblia, akajua kwa kweli tuko katika hapa katika gereza, tumetekwa nyara, lakini Mungu alisema wakati itatimia nyakati hizi, Mungu atainua mkono wake na ataweza kututoa mahali hapa na ataturudisha nyumbani. Basi kwa kutambua na kwa kusoma vitabu na kujua nyakati zile ambazo alizo, ndiyo maana Mungu akamshika yule aliyesoma kitabu na kujua nyakati na kuendanisha pamoja naye, na wakarudi kwao wakiwa salama. Hivyo mpaka nyakati hizi tunafaa kujua tuko wapi. Matukio ya dunia yanafaa kuwa yanatufunua mawazo. Matukio ya dunia hayafai kuwa tunayaona ila tunakaa chini. Tunasema ya kwamba kwa kweli tunahitaji kufanya moja, mbili, tatu. Wakati itakapofika katika nchi yetu, ndiyo basi tutakapoamka tutakuwa tumejidanganya. Kwa hivyo Musa aliposikia sauti ya Bwana, mpaka hivi leo Mungu anamuita mjumbe wake, anamtaka yule mjumbe akaweze kuinuka na kusikia sauti ya Bwana na kuweza kuenenda pamoja na njia za Bwana. Tunaposoma katika kile kitabu ni cha Luka 1:30. Luka 1 mstari wake ni wa 30. Tunajaribu kuangalia Mungu anapokuwa anatenda kazi yake, anapokuwa anatenda kazi yake, basi tutajuaje?
Inasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Inasema ndio, ndio, naam, ehe,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
ndio, asante, asante. Hivyo tunaangalia pia katika nyakati za Yesu, Mungu alipata, yani Mariamu alipata neema machoni pa Bwana, na hakuna kitu njema katika dunia hii ya sasa au katika chini ya jua, wewe ukiwa mwanadamu, Mungu kupata neema, ukapata neema machoni pa Bwana, au Mungu akakupa neema yake ukiwa chini ya jua.
Kwa sababu inakuanga ni furaha kwa wewe ambaye unakubali huo wito wa kuitika na kuenenda katika njia za Bwana. Hivyo basi Mariamu pia akapata neema machoni pa Bwana. Sio ya kwamba Mariamu alipata neema machoni pa Bwana akiwa anafanya vile anavyotaka duniani, akiwa anafanya uasherati wake vile ambavyo anataka duniani, akiwa na madanganyo yake vile anavyotaka katika dunia. Ila tunaangalia kwamba Mariamu pia alipata neema machoni pa Bwana kwa sababu ya njia zake kuwa zimenyooka. Hivyo inaturudisha katika kutazama mienendo yetu, mahali ambapo tunaelekea, kwa sababu mahali ambapo tunaelekea, ijapokuwa tumefungwa macho na dunia, ijapokuwa tunaona dunia imekaa katika duara lake ikiwa imetulia, lakini sio kuzuri. Tunakaa tukifanya vile ambavyo tunataka kila kuchao, na kila usiku unakucha, asubuhi inafika, tunaenda kufanya vile ambavyo inatuhitaji kwa ajili ya maisha haya.
Serikali katika kanisa la Hope Kipengere tunasema wajibambe. Dancing usisahau best painting dancing competition.
Ila Mungu anaangalia na anatafuta yule ambaye amerekebisha njia zake, ijapokuwa hajarekebisha zote, ijapokuwa zote hazijakamilika, lakini unaenenda kwa njia gani? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Ili Mungu apate neema machoni pangu, nini inanihitaji wakati wa sasa niweze kufanya ili naye Mungu nikaweze kupata neema machoni pake? Basi Mariamu alipopata neema machoni pa Mungu, alipata neema kwa kurekebisha na kuenenda katika njia ambazo zinastahili. Na ndio maana unapata naye Yusufu anapatwa na malaika yule aliyepelekea Mariamu habari na kumwambia Yusufu, usiogope, kwa sababu Yusufu alianza kumshuku mkewe. Alianza kumshuku Mariamu, unaniambia ya kwamba utapata mimba. Umepata mimba namna gani? Mimi ndiye mume wako, sijai kujua tangu tuonane, na wewe mwenyewe unatudhihirishia ya kwamba haujaipata mwanaume tangu uzaliwe. Imekuwa kuwaje basi umepata mimba? Na Yusufu alikuwa amejaribu mpaka kutafuta njia za kumwacha yule mwanamke, na maandiko yanasema kwa kweli Yusufu alikuwa anataka amuondoke kwa njia ya kisiri. Alikuwa amuondoke Mariamu kwa njia ya kisiri bila mpaka familia kujua nini imefanyika. Kwa hivyo angepotea aende mahali hata hangeonekana. Lakini Mungu kwa sababu ya kugundua mawazo yake akamuinukia na kumuokoa Yusufu na kumwambia Yusufu, usiwe na shida, kwa maana mke wako bado alivyo vile unavyofikiria, hajaguzwa na mwanaume, mbali Mungu amepata neema machoni pake. Hivyo basi inatuhitaji pia sisi marekebisho yetu tukaweze kuyatengeneza. Basi tunaposoma katika kile kitabu ni cha Matendo 7 mstari wake ni wa 44.
Matendo 7
44
inasema, ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama alivyoagiza yeye aliyesema na Musa, ya kwamba aifanya sawasawa na mfano ule aliyouona.
inasemaje? Ndio, ndio, ndio.
45
Kwa muda enda 46
46 inasema,
inasemaje?
aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani.
Ndio, asante. Tunaona ya kwamba bado Mungu anaendelea kupatia watu wake neema. Hivyo kwa hivi leo tunaweza dhania ya kwamba tumetokwa katika nyakati zile, na Mungu Ameanza kupanga mikakati yake kivingine. Lakini tunaendelea kuona mpaka mitume waligundua ya kwamba wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi nyakati zile ni kwa sababu Mungu aliwapatia neema, ni kwa sababu matendo yao yalinyooka, matendo yao yalienda sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Nyakati ya sasa au dunia ya sasa, sijui kama mnafuatilianga habari ambazo zinaendelea duniani, na habari ambazo zinaendelea duniani hivi sasa, kila mmoja anasema ya kwamba taharuki imezidi, taharuki imezidi ya vita vya tatu vya dunia. Na wakati taharuki inazidi, ni kumaanisha ya kwamba maisha ya mwanadamu yako hatarini, kwa sababu taharuki inavyoendelea kuwa kubwa, basi naye mwanadamu maisha yake, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni kutegemea mwanadamu mwenzake. Lakini wakati mwanadamu mwenzake atashindwa kumsaidia yule mwanadamu anamtegemea, basi wale wanadamu wawili watakuwa katika mashaka na watakuwa katika njia panda na kushindwa tuelekee wapi. Wakati huu vita vinaendelea na kuwa vikali. Wanasema wanahabari ya kwamba Red Sea, ambayo ndiyo bahari ambayo inabeba au inaunganisha madunia nzima chini ya jua, Red Sea kuna vita kule ndani. Na Red Sea kukiwa na vita kule ndani ni kumaanisha ya kwamba kile kitu tulikuwa tunakipata, kwa sababu Red Sea inaenda inaunganisha Indian Ocean, na kile kitu ambacho kilikuwa kinapitia Indian Ocean ikitoka katika mahali kinatoka lazima kingepitia Red Sea. Na basi vita vimetanda katika dunia ya baharini kule. Basi hakuna kitu sasa hivi kinapita kwa usalama, na ikifikia mahali pale ni kumaanisha dunia inachochewa katika vita. Dunia inachochewa katika vita. Na dunia inapochochewa katika vita, ni sisi tujiulize, kwa sababu sisi nchi hii yetu ya Kenya, wakati dunia inachacha, pia sisi tunaathirika. Watu wa Mungu tunafaa kuwa katika mstari upi ili tuweze kujua ya kwamba tutakapofanya hivi au maneno yatakapofika hapa, nini tutafanya baadaye? Kwa sababu hakuna vita inaendanga bila kujeruhi yule anayepigana na yule anayepigwa, wote wanajeruhiana, wote wawili. Na hapa nchi jirani juzi walianza kuchochea vita, nchi ya Somalia na nchi ya Ethiopia, na wakaanza kuchochea vita ambayo hiyo vita imeanza kuchochewa pia na Wamarekani. Na tujue ya kwamba Somalia wanajeshi wetu wako kule, na wakati tunapofanya vita au nchi hiyo inapofanya vita, ni kumaanisha nchi hiyo haijiwezi kivita, kwa sababu kama wameshindwa kupigana na magaidi wa nchi yake, ijapokuwa sasa wanataka kupigana na nchi jirani, unataka kuniambia watatoboa hiyo vita? Kwa hivyo kama hawatatoboa hiyo vita, basi tujue pia sisi tuko katika vita, na vita zinaendanga hivyo zikiunganika. Basi wakati huu ni wakati wa kufanya marekebisho vile ambavyo inavyostahili, Kwa sababu wakati huu Mungu anataka kuwaamsha watu wake ambao watafanya ibada, watapaza sauti kama vile Isaya anavyosema ya kwamba wale watu watakaopaza sauti bila woga. Ijapokuwa ya kwamba dunia ina mikakati, wengi wako na Biblia ndani ya simu zao, wengi hawana Biblia kwa mkono, lakini kuna hiyo kitu inaitwa, mtumishi alituwekea hapa, ya kwamba mitandao inachokorwa, na wakati itakapochokorwa ni kumaanisha katika hii simu kuna wakati utaamka upate ni kama mkebe tu uko nayo, na wewe ukipata ya kwamba uko na mkebe mkononi na simu yako ndio ilikuwa inakubebea Biblia, basi wewe utakuwa katika nyakati mbaya na nyakati za huzuni, kujiuliza ya kwamba nitapata wapi kitabu cha kusoma neno la Bwana. Hivyo hizi ni nyakati tunafaa kuwa tunajipanga, tunajiuliza kila mmoja, sio mimi najiuliza na sio mimi nawauliza, ni kila mtu ajiulize, wakati ambapo tunaelekea katika taabu za dunia hii, wakati ambapo serikali kwa sababu imeanza vita na wewe umekatalia hapa mjini, wewe ndiye utakuwa miongoni mwa wale watakaokuwa wanalipuliwa, kwa sababu hakuna vita inakujanga inaenda kichakani. Na kama nyinyi wote ni mashahidi, mumejiangalilia vita ambazo zinaendelea duniani. Ile missile ama zile mabomu zinapelekwa, hazipelekwi misituni, zinapelekwa mijini kwa zile majumba makubwa, ili watakapoangusha jumba kubwa, hiyo nchi inaanza kutetemeka. Hivyo hii ni nyakati ya yale maneno tulikuwa tunajiwazia, kwa sababu hiyo ni kuwaza tutafanya namna gani kwa sababu ya country living. Hii ndio wakati tunafaa kuwa tunawaza zaidi ya vile tulikuwa tunawaza, kwa sababu wakati sasa maneno itakuja iharibike, ya kwamba katika bahari nyekundu hakuna kitu kitakachokuwa kinapita pale. Basi kama hakuna kitu kitakuwa kinapita pale, ni kumaanisha ya kwamba sisi tutakuwa katika nyakati mbaya za hatari na maradhi na kufa njaa na kupigana sisi wenyewe na kuhangaika na kuuana sisi wenyewe. Basi ijapokuwa tumefika pale, hebu tuende katika kile kitabu ni cha Yohana ya Yeremia 1 mstari wake ni wa 5. Yeremia 1 mstari wake ni wa 5, maandiko yanasema namna gani?
Inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Inasema, naam, ndiyo. Sasa wakati huu ndio wakati wa nabii huwa akisimama kidete, kwa sababu nabii ni yule mtu anapiga unabii kuhusiana na nyakati za kesho. Kwa hivyo nyakati hizi kunastahili nabii ainuke katika jamii ya sasa au ainuke katika dunia ya sasa ili kupatia watu unabii wa nyakati zijazo. Ijapokuwa wengi wamejituma katika kazi ya Bwana, ijapokuwa wengi wamekuwa katika ile msisimuko wa kunena na kuhubiri neno la Bwana, lakini itakuwa ni huzuni sana Iwe mimi ambaye ninapeleka ujumbe, siupeleki kwa ajili ya Bwana, ila naupeleka kwa ajili ya msisimuko wa nafsi yangu. Huyo ndiye nabii ambaye kwa kweli anasema unabii wa kweli. Ni kweli anatahadharisha watu unabii ujao, lakini hawatahayarishi watu au hawarekebishi watu kwa sababu Mungu amemtuma yule nabii. Ndiyo maana tunafaa kuwa tunakaa chini tunajiuliza, je, mimi japokuwa ninapeleka ujumbe wa unabii, ninapeleka kwa sababu ya kumtukuza huyu Mungu, au kwa sababu nasikia niko na wito ndani yangu, au nasikia ya kwamba ujumbe uko ndani yangu ya kwamba ninafaa kuupeleka, ila mimi naupeleka kwa sababu nataka umaarufu. Nikiupeleka kwa sababu nataka umaarufu au nataka ili watu wajue ya kwamba ninaweza upeleka ujumbe, basi mimi ndiye nitakuwa nabii ambaye kwa kweli hajazungumziwa na Mungu. Kwa hivyo huu ndio wakati wa kuomba na kukesha, na kuomba na kukesha kwetu itakuwa ili Mungu apate neema au tupate neema machoni pa Bwana, ili tutakapokuwa tunapeleka ujumbe, tupeleke ujumbe ambao umetoka ndani ya matamshi yake Bwana. Hivyo hakuna ambaye, na ukitazama katika Yesu, ndio maana alikuja akaulizwa na wanafunzi wake ya kwamba nabii au rabii, tazama wale wanafundisha kwa kutaja jina lako. Ila Yesu akawaambia, wachaneni na wao, kama hawako kinyume nasi, wako miongoni mwetu. Lakini wale watu walikuwa wanapeleka ujumbe wa Kristo aliye hapa, mbali hawaungani na yeye kupeleka ujumbe, hawaungani na Kristo ambaye wanamhubiri miongoni mwao, na yule Kristo ambaye wanamhubiri, mpaka wanafunzi wa Yesu wanaona kwa kweli hawa watu hawafai kuhubiri kwa sababu hawaelewani na sisi. Ijapokuwa wangeelewana na sisi, wangekuja tuwe kundi moja, basi tuendelee kupeleka ujumbe wa Bwana. Lakini wale wanahubiri kumhusu Kristo, mbali hawakubaliani na Kristo wanayemhubiri. Hizo ndizo nyakati ambazo tumefikia, ya kwamba wengi watamhubiri huyu Kristo, mbali Kristo hana habari zao, mbali huyu Kristo wanayemhubiri hazitambui nani amewapa mamlaka ya kwenda kuhubiri, kwa sababu wanataja kweli jina la Kristo, mbali hawakubaliani na matendo ya Kristo. Inaturejesha katika maandiko tuweze kutambua, ijapokuwa mimi namhubiri Kristo, njia zangu ambazo naenda nazo, Kristo akiwa mbinguni, ninapohubiri ujumbe huu, anatambua ujumbe wangu? Ama huu ujumbe alionipa amenipa niupeleke, au mimi naupeleka kwa sababu nalijua neno? Kwa sababu kuna tofauti. Kuna tofauti ya kujua neno na kuna tofauti ya kutumwa upeleke neno. Ukiangalia mtu kama Musa, Mungu mwenyewe alimtuma bila Musa kuelewa neno. Na wakati alipokubali wito, Mungu alimpatia neno la kupeleka. Hivyo haimati au haina thibitisho tosha ya kwamba utakapojua neno au utakaposoma neno ulijue, hivyo ndivyo inakupatia muhuri au neema ya kupeleka neno la Bwana. Swali ni je, hili neno nalipeleka, matendo ambayo ninayoyatenda au njia ambazo ninazozienenda, Yesu huyu anazifurahia? Inaturudisha katika kujiuliza maswali. Napopeleka huu ujumbe, Yesu anaponinong'onezea, unapokuwa katika nyumba yako unajiuliza swali ya kwamba kwa leo Nimeenda na nimerudi nyumbani, nimeenenda katika njia gani? Kwa sababu zile njia ambazo tunazoziongelelea ni njia za kila siku. Hizo ndizo njia ziko na maana kuliko Biblia. Umeiweka vipi kwa kichwa? Hiyo haina haja. Hiyo haina haja, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema ya kwamba enendeni na msiwazewaze kile ambacho mtakachowapelekea. Msiwaze. Tusiwaze kile ambacho wakati unapokuja tutawapelekea nini wanadamu. Hilo lisiwe shaka. Mbali ile shaka inafaa kuwa miongoni mwetu. Zile njia ambazo ninazienenda katika kila kuchao, ninazienenda namna gani? Au zile njia nazienenda, lakini nimehifadhi Biblia ndani ya mawazo yangu, lakini hiyo Biblia sina manufaa nayo au hainisaidii, kwa sababu ujumbe ambao Mungu anatupatia tukaweze kuupeleka ni huo ujumbe pia tunapoupeleka pia sisi hatuujui tunapopeleka. Mungu anatunong'onezea wakati tunapokuwa tunafanya nini? Tunahubiri hiyo injili. Kwa hivyo hiyo injili ambayo tuna au watumishi wanahubiri linafaa kuwa ni ujumbe ambao pia unatuhubiria ndani ya maisha yetu. Ijapokuwa tutafanya hiyo ya kupeleka ujumbe bila kutumia huo ujumbe ukaweze kuturekebisha ndani ya mawazo na tabia zetu, basi huo ujumbe utakuwa ni ujumbe wa kujipeleka. Utakuwa ni ujumbe ambao hautakuwa na maana. Ndiyo maana tutasoma, kwa sababu naona muda wangu ni kama umeenda kukamilika. Ningeomba tu tusome vitabu viwili ili tuweze kumaliza. Na kitabu cha kwanza tutasoma katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 2 mstari wake ni wa 19.
Inasema
Inasemaje?
2 Timotheo 2:19 inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitwae jina la Bwana na auache uovu.
Timotheo wa pili 2:19 inasema, ndio, naam. Maandiko yanasema, na kila alitajae jina la Bwana na aache uovu. Hivyo ni kutuambia ya kwamba kila ambaye analitaja jina la Bwana hajafungiwa mlango wa kulitaja hilo jina. Hakuna mahali. Na ndio maana Yesu hakuwakataza wale ambao walikuwa wanahubiri ila hawako pamoja nao. Hakuna mtu amezuiwa kupaza sauti yake mahali popote anataka. Lakini Biblia inatuonya ya kwamba kila atajaye jina la Bwana na aache uovu. Huo ndio msingi au msingi wa mwanadamu ambaye analitaja jina la Bwana. Ijapokuwa umelitaja jina la Bwana, lakini uovu umeuficha mfukoni au uovu umeubeba mgongoni, kila mahali uendako watu wanajua kwa kweli huyu ni mtu muovu. Na ndio maana jina la Bwana limetukanwa katika enzi hizi kwa sababu ya Wasabato. Wasabato wamefanya jina letu la kumwabudu Mungu wa kweli likaweze kutukanwa. Wakati wa zamani, kila jambo serikali ikikuja nalo, ulikuwa unasikia mpaka jamii inauliza Wasabato wanasema namna gani? Wasabato wanakubaliana na hili jambo la serikali imeleta duniani. Ilikuwa ni Wasabato pia walikuwa wanatoa jawabu au walikuwa wanasoma Biblia na kuwaridhisha wale ambao wanauliza maswali. Ila Wasabato wa leo, jambo likitokea duniani, wanashika serikali mkono na kusema kwa kweli umenena, na kutumia maandiko vibaya yale yanayosema ya kwamba unafaa kutii serikali na kutii mamlaka ya nchi.
Ila hilo andiko lijasema utii kila jambo ambalo linafanyika chini ya jua. Hivyo Wasabato wamekosa kuwa na ule mwangaza ambao Biblia imewapa. Biblia imewapa mwangaza kama huo huo waliopewa Wasabato wa zamani, ya kwamba kila jambo linalotokea duniani Wasabato wana habari gani kuhusu. Na hiyo ndio maana mpaka hivi wa leo Mungu ana watu wake ambao amewapa ujumbe, na watu wanasoma vitabu na watu wanajua ya kwamba nyakati ambazo tupo sasa yanatukia kwa sababu gani. Wasabato wa leo wameungana na Papa kusema ya kwamba kwa kweli dunia imeweza au climate change inafaa kurekebishwa. Wamekubaliana na upapa kusema ya kwamba tukae katika kikao tutengeneze dunia. Ila katika Biblia Mungu mwenyewe ndiye anayerekebisha dunia yake. Hakuna jambo tunaloweza kufanya katika dunia hii tukaweze kufungulia milango ya mvua au tukaweze kupunguza uzito wa jua. Na hiyo ndiyo mikakati ambayo Papa amekuja nayo, ya kwamba tunafaa kupunguza miali ya moto ambayo inatokea ndani ya jua, tuweze kupunguza ili iache kuwaka zaidi, ili mvua nayo iongezeke. Hiyo ni kumjaribu Mungu, kumwonyesha ya kwamba wewe vile dunia inaelekea, wacha tukuonyeshe vile unafaa kuiweka. Wasabato wameungana na dini zote dunia nzima na kukubaliana na ushoga duniani na kusema ya kwamba kwa kweli, kwa sababu ushoga umeingia, tunafaa turuhusu kila mtu na njia zake. Atakapokuwa anaabudu hapa, tunampatia uhuru wa kuabudu akiwa vile anataka. Hivyo basi, system ambayo inatumika katika Wasabato wa leo imekuwa ni system ya kudharaulisha jina la Bwana. Na ndiyo maana maandiko yanasema tunapokuwa tunataka ujumbe na neno katika kinywa chetu, basi tabia zetu zinafaa kuwa zinarekebisha. Hivyo tusome katika kile kitabu ni cha Zaburi 1 mstari wake ni wa 6. Inasemaje?
Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Ndiyo, Mungu mwenyewe anasema Bwana anaijua njia ya wenye haki. Hivyo usijaribu kujificha wakati unapokuja katika ibada. Unasema ya kwamba na kwa kweli tunakuona wewe ni mwenye haki. Tunakutazama tunaona katika mavazi yako unavaa vizuri, katika maisha yako hapa kanisani yako sawa. Kwa macho yetu tunakutazama tunaona ya kwamba huyu ni mwenye haki. Mbali katika Mungu mwenyewe hakutambui kuwa mwenye haki. Hivyo ni wito ya kwamba tuache kujipendekeza mbele za watu, ila kile kitu ambacho kinafaa kuwa ni kujipendekeza mbele za Bwana, kwa sababu utakapojipendekeza mbele za Bwana, Bwana naye ndiye atakayetuangalia na aseme kwa hakika, ijapokuwa wanadamu wamekosa nidhamu, ijapokuwa wanadamu wamekosa kutii sheria zangu, ijapokuwa wanadamu wamefanya dhihaka mbele ya macho yangu, ila huyu amepata neema machoni pangu. Hiyo ndiyo neema ambayo tunafaa kuwa tunaiongelelea. Tunafanya marekebisho ili neema yetu ikaweze kurekebisha. Hivyo basi tunapokuwa tunasoma kitabu ni cha mwisho, Yohana 10 mstari wake ni wa 74. Yohana 10 mstari wake ni wa 74. Ni Yohana 10:14.
Samahani.
Yohana 10:14 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi.
Ndiyo. Inasemaje? Naam. Naam. Ndio hiyo Mungu anasema. Mungu anasema katika kile kitabu cha Yohana, mimi msinitambue ya kwamba nimesimama mbele zenyu na kuwahubiri habari njema, ya kwamba mseme ya kwamba kwa kweli huyu ni Mkristo. Hiyo si imani ya kweli. Imani yako usiweke katika macho yako, imani yako usiweke katika mawazo yako, ila Mungu mwenyewe anasema watu wake anawatambua. Mungu anasema ya kwamba yule ambaye simama mbele ya watu, huyo si wangu. Yule ambaye anayesema neno, huyo si wangu. Lakini mtu wangu amenyamaza, anafaa aseme ujumbe. Na hao watu ndio ambao unapata mtu ako na ujumbe ndani ya kanisa, anasukumwa na ujumbe alio nao, ila katika ujumbe wake anaukalia chini, anasema ya kwamba ni kweli hawa watu ni kama hawajajua imani, lakini wacha mimi nikae tu hapa chini kwa sababu sitapata nafasi. Nani amekwambia katika kanisa ya Mungu inabidi upewe nafasi? Haihitajiki upewe nafasi ili unene maneno ya Mungu, kwa sababu huyo Yesu ambaye una neno ndani yako alishakutuma katika Mathayo 28. Alishakutuma, ashakupatia idhini, enenda ukawahubiri watu wangu. Kwa hivyo kama uko na ujumbe, usiongojee ya kwamba ukuje katika mbele ya watu au upatiwe nafasi mbele ya watu ili upeleke ujumbe. Ujumbe ulio nao upeleke mahali popote ulipo, upeleke kila sehemu ambayo unasikia unaipeleka. Ukipatana na mtu mmoja wawili, peleka huo ujumbe, na utakapopeleka ujumbe, basi Mungu na yeye atakudhihirisha ya kwamba kwa kweli huyu ni mjumbe wangu. Ndiyo maana Yesu anasema kwa kweli nawajua walio wangu, nao watu wangu wananijua mimi. Nikimaliza hivyo, tumejitenga hapa sio kwa sababu hatukuwa tunalipenda makanisa. Mpaka wa leo tunapenda kanisa la Wasabato wa Adventista. Mpaka wa leo tunawapenda wale wanaohubiri na kulitangaza jina na wale wanaohubiriwa pale. Lakini kwa sababu Mungu alitupatia neno na pale hatuwezi lipatiana, ndiyo maana wakati huu tunalishabikia hili neno hapa, ili watakaposikia wakubali ujumbe, waungane na sisi na tuende katika njia moja. Kwa hivyo usikuwe na dhana ya kwamba sisi si Waadventista wa Sabato, ya kwamba tumetoka katika mfumo, tumejitenga, basi tumekuwa si Waadventista wa Sabato. Hapana, sisi ni Waadventista wa Sabato kupitia maandiko na kutupitia ujumbe. Sisi ni Waadventista wa Sabato wa kweli. Kwa hivyo kuna watu wanajiita Waadventista wa Sabato mbali si Waadventista wa Sabato. Hivyo ndiyo maana tumesimama na hatuogopi wala hatushtushwi na mtu ya kwamba watakuja wakaweze kutushtaki. Tunaliongojea hilo, waje watushtaki ya kwamba tunalifanya jina la Bwana ambalo tunalitaja vile lisivyo. Hilo ndilo watu wa Mungu wanafaa kuwa wanaliongojea hivi leo. Tunafaa kuwa tunanoa mapanga zetu na kusoma neno na kujua Mungu anasema namna gani, ili wakati huo utakapofika, na sisi ndio tutakaofanya wakati huo ufike. Ijapokuwa tumekaa lakini hatuna lile neno, au tuko na lile neno, mbali hilo neno haliwachomi mioyo yao, basi hilo neno wakati huo hautafika, kwa sababu hili neno linafaa kuwa linachoma mioyo yao.
Na likichoma mioyo yao wale ambao hawatakubaliana nayo, wao ndio watakuwa wanachomwa mioyo na kututafutia wastaki wetu. Mbali hatufai kuwa tunaogopa, kwa sababu Yesu alisema hayo yatatukia, na wanafunzi wa Yesu walipitia, na wakati huu hatuogopi kuyapitia yale. Hivyo kila mmoja yaende akijiuliza maswali ya kwamba mimi ni Mwadventista wa Sabato, nina ujumbe, dunia ikiniuliza swali nitajibu namna gani? Kama vile ndugu yetu pale nyuma alisema ya kwamba katika kitabu cha Wakolosai mtu amemuuliza swali ndani ya hicho kitabu, na hivyo akakosa jawabu tosha ya kumridhisha yule mtu katika kile kitabu. Basi ndiyo maana anatafuta ukweli ili aweze kuridhisha dunia ya kwamba hii Wakolosai ambayo unajitetea nayo, ule nguruwe, ule nyama, ule kila kitu, inasema namna gani ndani ya Biblia, kwa sababu Biblia inajijibu inapouliza swali au inapokuambia swali, hiyo Biblia yenyewe ndio inakujibu ili na wewe ukaweze kupatiana jibu kupitia kwa ulimwengu. Hivyo ningependa tusimame na wimbo nambari 73 tukiwa tunajiuliza swali ya kwamba ni wapi nahitaji kurekebisha, ni wapi nahitaji kufanya matengenezo, kwa sababu hapa kila mtu ako na udhaifu wake na kila mtu ako na nguvu zake. Kuna mtu wakati huu ameweza kabisa kuachana na nyama, ameweza kabisa, hata akisikia harufu ya nyama anatoka mbio. Na kuna mwingine ameshindwa kujidhibiti kutumia sukari, ameshindwa kabisa kujidhibiti kukunywa sukari. Basi hayo madhaifu ndio ambayo kila mmoja anafaa kufanya marekebisho kwayo. Usiniangalie ya kwamba mimi kwa kweli nimeweza kutumia sukari, nimeweza kabisa, situmii, lakini wewe unatumia nyama, haujaweza kabisa kutumia nyama, lakini wewe unatumia nyama, hautumii sukari. Lakini mimi ambaye natumia situmii sukari, natumia nyama. Hao wawili wako na kitu ya kurekebisha. Kila mtu ana jambo la kurekebisha ndani ya kanisa, na ndio maana Biblia haina mwisho na hakuna mtu anayesema ya kwamba kuna neno ambalo haliwezi kumfundisha kitu ndani ya Biblia. Kwa hivyo kila mmoja ni tujiulize maswali, ni wapi naenda kurekebisha wakati dunia inawayawaya, imelewa kama mlevi na inaenda kuanguka na haitasimama tena.
Nakaza mwendo mbinguni, Bwana unitende.
Nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Moyo wangu hautaki kukaa palipo shaka, wengine wapenda chini, nia yangu ni kupanda.
Uniongoze juu. Nataka kupanda juu, nisishindwe na adui. Kwa imani nasikia sauti ya washindaji. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Kupanda juu nataka niuone utukufu, hata mwisho nitaomba Bwana uniongoze juu. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu.
Mtakatifu uishie mahali patakatifu, tunanyenyekea miguuni pako wakati huu. Tunakushukuru kwa maana umekuwa pamoja nasi. Tunasema ni asante kwa kuendelea kutupa amani katika maeneo haya tunapotangaza neno lako. Tunakushukuru kwa maana pia unaendelea kutushikilia pia na afya zetu, na wale ambao afya zao bado hazijakamilika, tunakuomba ya kwamba ukaweze kuzikamilisha ili jina lako likaendelee kusifiwa na kuabudiwa. Zaidi ya yote, mfalme wa ajabu, tunajikabidhi kwako sisi wanyonge wenye dhambi. Tunakuomba ya kwamba uweze kutusamehe dhambi zetu, kila mmoja na wakati wake, kila mmoja kwa sehemu yake ambayo amefanya unyonge na amefanya udhaifu. Mfalme wa ajabu, ukaweze kuturekebisha na huruma yako. Zaidi ya yote, mfalme, tumesoma neno ambalo umetupa. Tunakuomba ya kwamba ukaendelee kutuongezea maneno ndani ya mawazo yetu, ili tukaendelee kufanya marekebisho kwa kila mmoja na nafasi yake. Mfalme wa ajabu, wakati ambapo tunaelekea kufunga historia ya dunia hii, tunakuomba ya kwamba utupatie ujumbe wa kuweza kueneza katika dunia, ili dunia ikaweze kukufahamu, kwa maana ulisema mwisho utakapofika watu wote watajua neno lako na wataweza kulitii. Tunakuomba uendelee kutuongeza neema yako iwe juu yetu kila wakati, ukaendelee kutuhurumia, ukaendelee kutuponya, ukaendelee kutuponya pia na watoto wetu. Familia zetu tunaziweka mikononi mwetu pia, tunakuomba uendelee kutuponya na ukaweze kujifunua kwetu ili tuendelee kukujua. Wote ambao wanayekubali ujumbe huu, wote ambao wanaendelea kukubali neno lako, wote ambao wanaendelea kukubali ya kwamba wewe ndiye uliandika Biblia na Biblia ulitupa ili ikaweze kutupatia mwongozo, tunakuomba uendelee kuwaponya wote nafsi yao ili isije ikapotea. Ukaendelee kuwapatia maneno yako ili wote wakaweze kukubali na kufuata kweli ambayo iko ndani yako. Endelea kuwa pamoja nasi na endelea kutuponya, na ni kupitia Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amina.
Happy Sabbath. Wacha tupate jambo kutoka kwa kiongozi wa Dorcas.